Angalia Al Kheri Online TV.
Mama zangu, tunapelekea uchaguzi katika nchi yetu ya Tanzania. Uchaguzi uko mpaka ndani ya Qur'ani. Tunasema nini katika uchaguzi? Aliyesimama katika uchaguzi ni mwanamama, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumejipangaje wanawake sisi wa Kiislamu katika nchi yetu ya Tanzania? Ima uchaguzi hauna Muislamu wala dini ya aina yoyote. Wote tunatakiwa Watanzania tumchague rais wa Tanzania. Tumeona kazi alizozifanya mama yetu Samia, tunamlipa fadhila gani? Tusifate mkumbo. Sisi wote madhalili, hatuwezi bunduki moja tu ikipigwa wote tunakimbia. Umeona juzi kwenye mitandao Abasi walikuwa na mauli, kulipigwa fataki, watu waliinuka wakapandiana. Hebu tizama fataki tu zile, watu waliinuka wakapandiana. Haya mabomu yakirushwa kwa ajili ya kutuondoa vitu vyovyote itakuwa nini? Tujipange kwa Oktoba 29. Tuna wabunge, tuna madiwani, tuna rais wetu wa nchi. Haambiwi mtu amchague nani au lazima umchague nani. Utamchagua yule unaona anaweza kuja kukusaidia baadaye na anafaa. Lakini tumwangalie mwanamke ambaye aliokuwa anasemekana hawezi. Ameweza hakuweza? Kaweza hakuweza? Barabara, mimi nimetoka zangu Korogwe saa 12 asubuhi leo. Nimefika saa 5. Dereva nimemkuta pale, nguo zangu nimevaa ndani ya gari. Nimeweza kufika Makangarawe kwa wakati. Ni nani huyo? Mwanamke ameifanya kazi ya miundombinu. Leo hospitali zetu zimekuwa kila wilaya tuna mahospitali. Tulikuwa tunakimbizwa Temeke, tunakimbizwa Magomeni, zile sehemu ambazo, lakini sasa hivi mpaka kwenye makata kuna mahospitali. Naomba Danema, mimi mwanasiasa, niko kwenye dini na niko kwenye siasa, naomba niongee. Hospitali zipo hakuna? Kina mama, mbona mko kimya? Hospitali zipo hakuna? Nani amesimama huyo?
Mama.
Nani? Tukumbuke Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirudi nyumbani anamkuta Bi Khadija mke wake. Kama Bi Khadija hakuwa mama bora, Bwana Mtume angesimama? Jamani, tusijidharau sisi wanawake. Tuache kusengenya, tuache kuwa na roho mbaya, tuache kuwa watu hatupendani bila sababu tu. Mtu anamchukia mtu bila sababu tu. Mariam Mtambo mwenyekiti wa mkoa, kwa nini kama mwenyekiti wa mkoa? Mungu kataka. Mimi sikufikiria kwanza kama nitakuwa mwenyekiti wa mkoa, wala sikujua kama nitakuwa mwenyekiti wa mkoa, wala sikuomba kama nitakuwa mwenyekiti wa mkoa, wala sikufanyiwa ngono kama nitakuwa mwenyekiti wa mkoa kama watu wanavyosema. Allah ndio kataka niwe mwenyekiti wa mkoa. Anajua sina ilmu, anajua sijui dini, anajua kila kitu, lakini akasema namtaka huyu asijua dini. Ana hamasa na wakina mama wa Kiislamu. Ndicho naona Mtume alichokipenda.
Tumswalieni Mtume. Allahumma salli wa sallim.
Na ndio maana nikawathamini maukhti waliokuwepo hapa, wamenizidi ilmu, nitake nisitake, japokuwa ni kiongozi.
Sema mama.
Sasa wakina mama wa Kiislamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi natoka kwa nguvu za Bwana Mtume, sio kwa binadamu maneno yake.
Sema mwanangu. Kabisa kabisa.
Mimi nitatoka kama nilivyowekwa na Bwana Mtume, nitatoka kupitia Bwana Mtume, ima kwa kufa, ima kwa kurizaini mwenyewe, ima siku imefika sasa Mariam anaambiwa akae pembeni, sio kwa kadari ya mtu mwingine zaidi ya Allah.
Mashallah.
Kwa hiyo Mama Samia atapata urais kwa nguvu za Allah. Hakuna mtu aliyompa urais wala hakutegemea kwamba Magufuli atakufa. Kwa hiyo tunatakiwa wanawake tuwe imara kwa kumsapoti mwanamke mwenzetu, tuwe imara kwa kumpenda mwanamke mwenzetu kwa mengi aliyoyafanya. Leo uchumi ulikuwa uko chini, lakini mwanamke kaupandisha uko juu. Kila siku uchumi unapanda.
Usiangalie anafanya nini, anakwenda wapi. Kila mtu kala kwa staili yake, na kila mtu anataka kula, hakuna asotaka kula isipokuwa kiongozi wa dini peke yake, na pia siku hizi wanataka kula, au sivyo jamani?
Kweli watakula wapi?
Sasa tusikubali kusikia maneno ya kwenye mitandao, tusikubali kushawishiwa vitu vibaya vibaya kwa kupitia rais wetu wa nchi ambaye amejitoa kwa watu. Kama hauko karibu naye hawezi kukuona, atakuona kupitia fursa anazozitoa, au sivyo jamani?
Kweli.
Na hakuna nchi ambayo inayotoa kumpa mtu zaidi ya Libya, lakini wenyewe Waislamu tulifanya ufisadi. Leo Libya ina shida. Leo tunatamani arudi yule bwana Gaddafi aje kuyafanya yale aliyokuwa anawafanyia watu wa Libya.
Wapi?
Amani ilitengenezwa kwa hali nzito nzuri, hatukumwaga damu. Tusikubali kuvunja amani ya nchi yetu, na tusikubali kuiondoa amani ya nchi yetu.
Inshallah.
Tunatakiwa tuilinde amani ya nchi yetu ndani ya majumba yetu, ndani ya biashara zetu, ndani ya kazi zetu, ndani ya kila kona tukaitangaze amani. 2029, nani, 25 Oktoba 29, tufanye mambo ambayo yanapendeza katika nchi yetu. Tusilete mambo ambayo yatatuvunjia amani katika nchi yetu. Leo tuko katika hadhara ya Maulidi, hatusikii hata jiwe limemgonga mtu. Unafikiria watu wanapenda? Ndio maana wanachochea na wanawapa watu kuwachochea ili waweze kufanya uvunjifu wa amani.
Unaangalia Al Kheri Online TV.